Weekend hii imekuwa ni weekend fulani hivi ndefu sana kwenye ulimwengu wa entertainment hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu unafahamu kulikuwa kuna tukio kubwa kabisa ambalo limetokea usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili pale Elements, ambapo Wasafi wakiongozwa na Diamond, kuna wasanii wengine pia walikuwepo, walikuwa na pre-party kuelekea kwenye Tumewasha Tour ambayo ni grand finale tunasema, ama kilele ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru. Sasa ni mengi sana ambayo yameendelea pale Elements. Of course sisi wenyewe tulikuwa pale na tunaamini umeona matukio mengi sana ambayo tumekuwekea hapa yaliyotokea pale Elements. Surprise kubwa ama tukio kubwa ambalo limewavutia wengi ni ujio wa Tanasha. Kama unavyoelewa, Tanasha ni baby mama wa Diamond Platnumz, au vipi? Na kuja kwake, amekuja kipindi ambapo tayari kuna mengi sana yanaendelea kwa upande wa Diamond na media yake kiujumla. Kwa hivyo hata tukio la jana ama Jumamosi hii kuamkia Jumapili ilibidi na yeye ahudhurie. Kwa alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ama fursa ya kuhudhuria kwenye pre-party pale Elements. Unafahamu tena wengi walikuwa wanasubiri kuona nini ambacho kitatokea pale ambapo Diamond na Tanasha watakutana. Na jana of course tumeenda pale wakati Diamond amemaliza kutumbuiza, akawa anataka kumaliza show. Sallam akasema no, mbona umekuja na Tanasha alafu hatumuoni kwenye stage? So watu wengine wanaweza kadhani kwamba Tanasha alipanda tu ama Diamond ndo alimuita Tanasha. Hapana. Sallam SK ambaye ndo manager wa Diamond Platnumz alitaka Tanasha apande kwenye stage aonekane at least kidogo, kwa sababu haiwezekani amekuja pale alafu akaondoka kimya kimya, au vipi? Tanasha akapanda, wakapata nafasi ya kutumbuiza pamoja ngoma ile ya Gere ambayo unafahamu Diamond alishirikishwa, lakini kulikuwa kuna matukio mengi sana ambayo yametokea hapo. Kwenye video iliyopita tumekuwekea, uliona the way ambavyo alikuwa anacheza, na kuna muda kama Diamond akawa anaona aibu hivi kwa kucheza. Unajua kuna ile kujiachia, kwa sababu watu wengi pengine kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea walikuwa wanategemea mengi labda. So Diamond unaona the way ambavyo hata alikuwa akicheza, kuna muda anajiachia, lakini kuna muda anajaribu sana kujicontrol asije akavuka mipaka na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu unafahamu hawa walishaachana. Kwa hiyo wanachokifanya hapa ni co-parenting ama malezi ya kusaidiana, na kinachounganisha hapa ni mtoto mmoja tu ambaye ni Naseeb Junior. Kwa ufupi, kabla tujaenda kusoma ambacho MangeKimambi, by the way tutakuja kukuambia kile ambacho MangeKimambi amekiandika leo, kwa sababu unafahamu Mange ni hasimu mkubwa sana wa ZARI the Boss Lady. Kwa hiyo lolote lile litakalotokea ambalo anaona linaweza likamuumiza ZARI, basi lazima atapita nalo. So hata ili tukio ambalo limetokea jana kwa maana ya Tanasha kuwa tena na Diamond, Mange amelitumia kama silaha ya kuendelea kumshambulia ZARI the Boss Lady. Before sijasoma cha Mange jana, ile moment ambayo tumeshuhudia pale kwenye stage, Diamond na Tanasha wakicheza pamoja, makisi kama yanakataliwa hivi, kwako ulikuwa unazionaje na ulizichukuliaje?
Kwanza kama ulivyosema mara ya kwanza, watu wengi walikuwa wanatamani kuona Tanasha akipanda kwa stage, nini ambacho kitatokea. Na wakati Chibu amepanda akawa anaimba pale kama unavyosema akaaga, lakini nafikiri walipanga kwa sababu ingekuwa ni ngumu sana Chibu aimbe alafu aondoke bila kuwa na Tanasha pale kwenye jukwaa. Kwa hiyo alivyopanda pale, issue ya kiss bwana, unajua wengi hata mimi jana sikufahamu kirahisi kama pengine limekataliwa, na pengine pia ilikuwa haijakataliwa, labda tu ilitokea bahati mbaya ya kutegemea. Yani unajua wengi wanahisi labda pengine Chibu amekataa busu la Tanasha, lakini usikute pengine ilikuwa tu katika mazingira fulani, basi imetokea tu motion kama ile, watu wakahisi pengine busu lake limekataliwa. Lakini ukiacha masuala ya busu kukataliwa, lakini unaona jinsi ambavyo walikuwa kwa pamoja jukwani, wanakumbatiana hivyo, yani Chibu anamshika kiuno Tanasha, yani ni watu ambao kama vile walikuwa ni kama wapenzi, mahaba kama yote kwenye jukwaa. Ukiacha tu masuala hayo ya kiss, mimi naona kabisa issue ya busu sio issue kubwa sana ambayo naona watu wengi wanaizungumza, kwa sababu ule ushirikiano ambao kampa pale jana tu ni kwa 90%, ambapo siamini kama issue ya busu inaweza kufuata Tanasha akajisikia vibaya. Umeona?
Yaani kiufupi ni kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo pengine wote walikuwa hawatarajii kama yanaweza katokea. Kwa kuna mwingine, kwa mfano Tanasha pengine alikuwa anataka kumkiss Diamond, ndio hivyo Diamond hakujua kama Tanasha anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo maybe ni vitu ambavyo kama unavyoelewa hawa sio wapenzi tena. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo wanajaribu kulinda mipaka, ila inatokea sometimes mwingine anataka lifanyike hili, mwingine labda hajajua. Kwa hiyo inakuwa inaonekana kama imekataliwa, lakini ni ile ile kwa maana ya kwamba hawakujiandaa ama ni vitu vingine vimetokea tu ghafla. Sasa MangeKimambi alichokifanya, ameweka video ambayo inamuonesha Tanasha Donna akiwa na Diamond Platnumz. Hapa ni nyumbani kwa Diamond.
Pale Mbezi. Na hii ni video ambayo ilirekodiwa kabla ya Diamond na Tanasha kuja pale Elements. Kama unavyoona walikuwa wamevaa wamependeza na nini, Tanasha akiwa amevaa nguo fulani hivi kama ya kijani kupauka, alafu Diamond kapiga suti fulani hivi. Sasa Mange ameweka video hiyo alafu ameandika, kwa wanaume wengine don't try this kama huna hela, it won't work. Du, ila Dai ana raha jamani. Yaani wanawake zake wana kazi ya kupishana airport kupandisha watoto mandege. Ka jamani, kizee mwenzangu wa South, hembu grow up. Hivi uone aibu kujiingiza kwa hizi drama? Bora hao kina Tanasha watasingizia umri unawasumbua. Wewe kizee mwenzangu una kisingizio gani? Tanasha mimi namuelewa, anatafuta maisha na kuboost career yake. Yule wa South anayedai ye tajiri, why anafanya huu ujinga? So baadaye Bitukinao will go back there and stay in the same house again. Akaweka kimoji fulani hivi kama haelewi ama anaona aibu hivi. Jamani, kwani ya dai ya dhahabu ama? Mnajua sielewi. Kwanza why mnapandisha watoto mandege? Why yeye ndo asiende kuona watoto? Au atume mama yake abebe watoto waende da? Why wewe mwanamke mpaka ujipeleke na wewe kujichoresha? Kama Zari alivyokuwa anafuatana na Dai mpaka mpirani, what was that for? Kama sio kujichoresha, na ndo mwanaume anazidi kukudharau na kuona cheap. Halafu ukiangalia picha alizoposti Zari na alizoposti Dai siku ile mpirani, unaona kabisa nani anashoboka na nani hana time. Guys, this is not co-parenting. Wanachofanya wanawake wa Dai ni pure stupidity. Mimi nina co-parent na ex-husband wangu, ila hadi leo hii sijui ndani kwake panafanana vipi. Nikipeleka watoto ni anatoka nje anawachukua, hata kwenye gari sishuki, na yeye akiwa drop hivyo hivyo ananitumia message na shuka chini na beba wanangu bomba. Siku moja alisema yuko bafuni niingie nao ndani niwaache sebuleni. We, mbona nilimsubiri akamaliza kuoga? Siingii kwake, niingie for what? Hawa wanawake wa Dai wote bado wanampenda, ndio maana wanajichoresha in the name of co-parenting. Anyways, Dai na Tanasha wanapendezana, warudiane tu. Low. Kwa maana ya laughing out loud. Sio yule kizee mwenzangu alikuwa anaonekana kama shangazi yake. Ila ninavyomjua Bitukinao huko aliko roho inamuuma kufa, harudi tena da. Haendi ngo, sio kwa aibu hii. Mwenzie anapetiwa in public, yeye hata hagi ilikuwa ngumu kupewa. Alijua pale atakuwa anafika yeye na wanaye tu. Yaani yule sijui lini atakuja kumjua Dai vizuri. Sasa hii ni posti ambayo Mange Kimambi ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram na ina zaidi ya comments 1180. Kama unavyofahamu, Mange na Zari sijui lini labda hii battle yao ama ugomvi wao utakuja kuisha, kwa sababu umekuwa ni mwendelezo tu matukio yanavyotokea ambayo Mange anaona anaweza kumuumiza Zari, basi lazima atapita nayo, hawezi kuyaacha. Na ndio maana unakuta kwake yeye hiki ambacho kimetokea weekend hii kati ya Diamond na Tanasha imekuwa ni sherehe sana. Ndio maana unaona sasa hivi anaandika vitu kama hivi kumwattack Zari kwamba yeye ni mzee, hastahili. Tanasha pengine ndo kidogo umri wake unaendana na Diamond na vitu vingine kama hivyo. Na hii sio mara ya kwanza umekuwa ukimshuhudia Mange Kimambi akiandika vitu kama hivi.
Yeah, vita yao ni kubwa na kama wanavyosema kwa Mange hii kwake ni kama silaha ya kumpiga Zari. Lakini ukiangalia kwa ambacho amekiandika hapo kuna viwili nimevielewa. Kimoja ni kwamba anasema Zari alivyokuja akupewa yani kupitapitiwa kama Tanasha. Na ni kweli nafikiri Tanasha amekuja wakati mzuri sana. Umeona amekuja tu juzi na jana tunaona kwenye show ameitwa jukwaani pale MAHABA kama yote na watu wakaona. Kwa hiyo kwa Zari ambaye kwa asilimia kubwa tunaelewa yeye pia lazima itamkata. Unaona lazima itamkata kwa sababu kwa yale ambayo pengine yanaendelea. Lakini kingine ambacho nakiona, unajua Tanasha na Chibu kila mtu alimunfollow mwenzake kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram. Wote ni Tanasha, Chibu, kila mtu alikuwa hajamfollow mwenzake. Lakini ukiangalia sasa hivi ukipita kwenye page ya Chibu na page ya Tanasha, kila mtu amemfollow mwenzake tena. Yaani naona kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vipo vimeanza kufanyaje kurudishwa. Lakini ukiangalia kwa Zari sasa, amekuja hapa mwana watoto wameenda kuangalia mpira wa Simba, wameenda kwa si viwandani huko, yani vitu fulani, lakini bado kwenye mitandao ya kijamii hakuna ambaye amemfollow mwenzake. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Tanasha kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine vinaonekana lazima kwa Zari imuume, lakini pia watu lazima wazungumze kwa nini Tanasha anapewa nafasi fulani hivi, unajua eh? Kwa hiyo tusubirie kuona mengine mengi ndani ya wiki hii.
Na kwa kilichotokea, wengi wanaona kama pengine kuna uwezekano mkubwa wa Diamond na Tanasha pengine huko mbele wakaja kurudiana. Inaweza siwe leo kwa sababu ya vitu vingi tu. Kwanza, The way ambavyo unawaona Tanasha na Diamond hawajapishana sana kwa maana ya umri na vitu vingine, ingawa umri sio tatizo kwenye swala la mahusiano, lakini pia the way ambavyo unaona Diamond yuko comfortable kwa Tanasha, kama watu ambavyo wameona jana ilivyokuwa, kwa maana ya Jumamosi hii, kwa I mean Jumamosi kuamkia Jumapili, Diamond ambavyo anamtreat Tanasha, the way ambavyo anaenda naye kwenye matukio kama hayo, haoni tabu kucheza naye na vitu vingine kama hivyo. Alafu kuna video nyingi sana ambazo zilikuwa zinaonyesha mtandaoni akiwa nyumbani kwake. Yani kwa maana hiyo ni kwamba Tanasha ameshinda sana nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hatufahamu kama alilala hapo ama ilikuwaje, ama alilala hotelini. Inaweza kalala hotelini au?
Wewe hoteli gani wewe? We kalala pale pale jumba kubwa lile.
Anaweza kalala hotelini kwa sababu sasa sio bado sio wale washaachana sasa hivi.
Sababu gani ile hotelini?
Wanachofanya ni kushirikiana kwenye malezi ama nini?
Ngoja nikupe mfano mmoja ambao uko hai. Ikifika siku ya sikukuu yoyote ile, tembelea mtaani utasikia harufu ya pilau.
Unamaanisha nini?
Tayari linapikwa pilau. Sasa huoni harufu, hata huoni dalili kwamba kalala wapi?
Anyway, watu wengi wamekuwa wanaona kama inawezekana ikaja kutokea siku Diamond na Tanasha Donna wakaja kurudiana, kwa maana ya kuwa wapenzi tena. Tunataka tusikie mtazamo wako, unaionaje hii ukiangalia haya matukio ambayo yanaendelea. Of course nadhani kama Tanasha ataendelea kuwepo basi sijui atakuwepo hapa mpaka lini, lakini tarehe 30 nafahamu ndo tumewasha tour inafanyika pale uwanja wa Uhuru. So kama Tanasha atakuwepo basi kuna mengi ambayo yataendelea kuonekana siku hiyo pale, and of course hata hapa katikati tunaamini kuna matukio mengi sana yatatokea pia, au sio?
Kingine pia ambacho nakiona ni silaha pia kubwa kwa mwanamke. Ukimzalia mwanaume mtoto ambaye amefanana naye sana, lazima akuheshimu kwa asilimia kubwa sana. Kwa kama angalia Naseeb Junior yule, kopi kabisa. Kwa hiyo Chibu lazima aone da, huyu mwanamke amenipa, yani amenizaa kama nilivyo. Maana unakuta pia Chibu anamuelewa.
Na kama unavyosema Diamond mwenyewe yuko proud sana kupost picha za Naseeb Junior, na jana by the way of course umeiona kwenye story iliyopita hapo aliweka picha ambayo inaonyesha enzi zake akiwa mtoto na picha ya Naseeb Junior ni vile vile copy and paste, au sio? Anyway, tuambie una mtazamo gani, share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.